Mmekikuta chama hiki kwa sababu watangulizi wenu waliheshimiana, walijengana, walipendana, wakapatana, wakawiwa mamoja, wakafanya kazi pamoja. Kwa tabia iliyoonyeshwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu, sio utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wenu anamhitaji mwingine. Mimi namhitaji Lissu, Lissu ananihitaji Mbowe, mimi namhitaji Pambalu, Pambalu anamhitaji Heche, Heche anamhitaji Ngoto. Tunahitajiana wote katika umoja wetu kama familia ya Chadema ili kutimiza malengo yetu. Pepo lolote, pepo lenye dhana ya kututenganisha, hatupaswi kulilea, lishindwe kwa nguvu zote. Ni kweli tutanyukana. Tutanyukana, lakini tukishanyukana, tukimaliza kunyanyukana, tutaonana kwenye boksi. Tukimaliza box, lazima tu shake hands, tutafute working formula, tunahitajiana. Peoples. Hiyo imekaaje hiyo? Hiyo imekaaje? Waheshimiwa viongozi, niliposema kwamba miaka 30 tumekilinda chama hiki ili mkikute, na ninyi mtakuwa na watoto kama hamna watoto tayari. Tunataka chama hiki watoto wa watoto wenu wakakikute kikiwa imara kuliko jana. Kwa lengo la kutukanana na kufarakana, tunaiua taasisi iliyoundwa kwa damu, jasho na machozi ya watu. Haipaswi kuendekezwa. Hivi vyeo vinapita. Kwa hiyo malengo yetu ni ya msingi kuliko nafasi ya kila mmoja wetu. Tunawahitaji wazee. Hapa mimi nicheke. Wewe mzee Mbowe, mzee. Mzee Lwaitama tunakuhitaji. Angalau wewe umekuwa mzee kuliko mimi, lakini tunakuhitaji sana. Tunawahitaji vijana jeuri, tunawahitaji wazee imara, tunahitaji wamama, tunahitajiana. Tupendane, tuijenge familia ya Chadema. Kunja ngumi Mbowe ni wage.